Haleluya. Sasa nisikilize, sasa nisikilize vizuri. Unaanza kuona huyu Ibrahimu ni mtumishi wa Mungu ambaye ameokoka. Ikiwa wakati wa mchana amekaa nje anapunga upepo kwenye miti, akaona watu watatu wamesimama. Ibrahimu alivyoinuka akutaka kujiuliza maswali, akakimbia akaenda kuwalaki, kuwakaribisha kwa furaha, akawaambia, Bwana karibuni. Ile Bwana iliyoandikwa B kubwa herufi ndogo, maana yake ni Yesu, mtumishi wa Mungu. Haikuwa Bwana ya herufi kubwa ambayo ikimaanisha Mungu, hapana. Karibuni nyumbani kwangu. Wakasogea nyumbani kwake. Ibrahimu akawaomba awape maji wanawe miguu na mikono, amwagie maji kwa wale watumishi wanawe mikono. Unajua kumwaga maji kwenye mikono ya watumishi wa Mungu ina maana kubwa sana, kwamba kumbuka, malaika hawa walikuwa wamebeba roho ya mauti. Mungu aliwatuma kwa ajili ya kwenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Kwa hiyo walikuwa wana siri ndani yao ya kwenda kuua binadamu ambao wenye dhambi. Kwa hiyo katika maisha ya kawaida, mimi na wewe, Mungu akishuka leo akitutazama, hatuwezi tukakosa dhambi, kwa maana hakuna aliye mwema, hakuna aliye msafi, hakuna aliye salama. Sisi wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna aliye mkamilifu. Kwenye mizani ya utakatifu, kwenye mizani ya Mungu, kama neema ikiondolewa, hakuna anayepona. Hayupo wa kupona hata mmoja, hayupo wa kupona. Kwa hiyo unaanza kuona ghafla ghafla, Ibrahimu alijua hawa watu kuna jambo wamelibeba, akaomba maji wanao. Ibrahimu akachota maji akamwagia kwenye mikono yao akanawa, akamwagia na miguu akanawa. Katika mila na desturi za taifa la Israeli au Wayahudi, mtu unapomwagia maji na kumnawisha inaonyesha heshima kubwa sana. Inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho unakihitaji kutoka kwake ambacho sio cha kibinadamu, ni cha kimungu. Haijalishi umri, haijalishi cheo, haijalishi wewe ni nani, lakini kwamba wale watu wote ambao walionekana ndani yao kuna vitu Mungu ameweka. Mtu mwingine yote ambaye alikuwa anahitaji jambo kutoka kwa Mungu, jambo la kwanza alienda kumwaga maji kwenye mikono yake, kwamba mimi ni binadamu wa kawaida, lakini najua wewe kuliko jambo la kimungu ambalo Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo mimi napomwaga maji kwenye mikono yako inaonyesha kwamba niko chini yako na Mungu anayekutumikia kuna kitu ambacho mimi nakihitaji katika maisha yako. Sio habari ya utajiri wala habari ya heshima, kwa sababu unamuona Eliya, unamuona Elisha. Elisha alikuwa tajiri kuliko Eliya. Na unaona wakati Elisha anachaguliwa, Eliya alipita mbele ya Elisha akaangusha nini? Joo, akaangusha shuka lake. Elisha alipoenda kuliokota lile shuka, ghafla ujumbe wa Mungu ukamuingia kwamba unatakiwa umfuate yule mtumishi wa Mungu. Alipogusa tu lile vazi akapata message. Kilichotokea, Elisha akamkimbilia Eliya akamwambia, ninaomba niende nyumbani nikambusu baba yangu na mama yangu, niweke mambo sawa kifamilia, kisha nije nikutumikie. Huyu Elisha ni tajiri. Eliya hana hata pa kulala. Maandiko yanasema Eliya alikuwa anakaa kwenye kibanda cha Eliya mlimani. Elisha aliporudi nyumbani akachukua jozi 12 za ng'ombe, yani mazizi ya ng'ombe 12, akachinja ng'ombe wale wengine akagawa, akatoa sadaka, akagawanya kila kitu. Kisha akarudi kwa Elisha. Alienda kufanya nini? Alienda kumwaga maji mikononi mwa Elisha. Alienda kumwaga maji mikononi mwa Elisha. Unamwona Joshua alikuwa mtumishi wa Musa, kazi yake ni kwenda kumwaga maji mikononi mwa Musa. Unamwona Gehazi kwa Elisha, alikuwa anamwaga maji mikononi mwa Elisha, huyu Gehazi. Kwa hiyo sasa unaona dunia ya leo kuna vitu tunavisoma kwenye Biblia, tunasoma lakini hatuelewi. Tunasoma lakini hatufahamu. Nikwambie jambo moja ambalo ni zuri sana. Zuri sana. Kitendo cha kufanya kitu au kupeleka kitu kwa makuhani, maana yake unamwaga maji kwenye mikono yake. Kuna jambo la kimungu Mungu alifanya kwenye maisha yako.
Na ndio maana roho ya mauti inakuja kwenye maisha ya watu, kwa sababu watu wengi hawajajua siri, hawajajua siri ya Mungu, hawajajua siri nini wanahitaji. Unajua baraka za Mungu zipo ndani ya makuhani, haziko kwenye maombi yako. Usidanganyike.